Leo hii ni Jumanne, ukiwa unaisikiliza saa ya uponyaji kwa njia ya imani ya Bwana Bryson Kivuli akiwa na mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane, huwa wanaanza na wimbo ule kwa imani, si ndio?
Yes.
Back in the days mwaka 2013-14 msimu huo Real Madrid anafanikiwa kutoa taji la 10 la michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ndio kipindi ambacho washikaji wakaja na ile hala hala Madrid.
Hala hala Madrid.
Unajua watu wengi wanaiona Real Madrid ikifanikiwa kushinda ile hala hala inatembea sana.
Ndio.
Behind the scene ule ni wimbo.
Wimbo.
Yani ule ni wimbo special, yani ule ni wimbo special wa club kwa sababu tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2014 pale Stadio da Luz pale nchini Ureno ilichezwa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambapo Real Madrid ilikuwa na kazi na Atletico Madrid, na hii ilikuwa ni Madrid derby ikishuhudiwa Real Madrid akipata ushindi wa bao 4-1. Game ilienda extra time dakika 120 kwa sababu kwenye zile 90 za kucheza ngoma ilikuwa ni 1-1. Alikuwa Godin kwa upande wa Atletico, lakini Ramos akalevo kabla ya baadaye kwenda mbele Marcelo, lakini pia Bale sambamba na mnyama mwenyewe Cristiano Ronaldo kwenda kambani. Asili ikiwa ni tarehe 24, tarehe 25 watu wakaingia studio wakaachia wimbo special kwa ajili ya Real Madrid ambao ndio unaitwa Hala Hala Madrid.
Wewe.
Unaambiwa behind the scene ukiwa umeelekea pale mitaa ya Santiago Bernabeu, miongoni mwa vitu ambavyo vinawavutia mashabiki wengi ni pale ambapo wimbo huu unapigwa, kwa sababu huwa unapigwa muda ambao Real Madrid wampata bao, lakini pia kuna muda unapigwa muda ambao wachezaji wanatoka vyumbani. Asa wanetu kwenye miongoni mwa mistari ambayo ipo kwenye ile ngoma ni miongoni mwa mistari ambayo inazingatiwa na wengi. Kuna mistari ambayo inakwambia hii ni historia iliyoandikwa, hii ni historia ambayo imetengenezwa, lakini time hii ni muda wa timu yetu kwenda kushambulia. Kwa hiyo muda ambao Real Madrid wanapeleka moto ndio muda ambao wale mashabiki huwa wanakuwa wamechachawa. Yani ule muda ambao unaona Real Madrid anapeleka moto, basi wanetu ndio wanaipiga sana ile hala hala Madrid. Kwa ile ni ngoma ambayo ilitengenezwa mwaka 2014 mara baada ya kutoa taji la 10 la usiku wa ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Hiyo haina utofauti na kile wakifanyacho wana Young Africa, ni mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi nchini Tanzania. Pindi wanapopeleka moto ndipo pale ambapo unasikia leo kivumbi na jasho leo. Oh, hujui wimbo huo? Hujui wimbo huo?
Tunahitaji sa identity za namna hiyo, yani kwamba kuwe kuna kitu kabisa special, yani ambacho mtu anajua kabisa. Kwa mfano The Blues Chelsea pale darajani, wao wana ngoma yao Blue is Color. Arsenal wana ngoma yao United Glory Glory Manchester United.
Hata Simba wanayo. Ile ngoma yao Simba huwa wanaipiga sana wakipoteza mchezo.
Sa kwetu, yani kwa mfano
Hatumtaki Mangungu. Ile nayo ngoma nzuri.
Kwa mfano kwa kwetu watu wanaenda kama tia maji tia maji, yani haipo ile special kabisa, ni kwamba uwanja mzima ukapiga hiyo.
Ndio. Ukaimba huo.
Tofauti na wanetu wazee wa hala hala Madrid. Kwa hiyo ukiona ile hala hala ujue watu waliingia studio wakatoa ngoma, walikuwa wanasherehekea taji lao la 10 la ligi ya mabingwa barani Na ile ngoma kwenye mistari yao ndo kuna hizo mambo, ndo muda wa historia kutengenezwa.
Ulaya.
Ndio maana washikaji wanasema mbona ukiona wa jamaa muda ambao labda wamepoteana ndo muda ambao, ndio maana ni kwa mfano ni kwa mimi kwa mfano ile game ya City na Madrid nimeireview si chini ya mara 3. Wale jamaa wana hali fulani wazuri sana kwenye kuvumilia. Unajua kupigwa pressure dakika 120 si mchezo.
Sio mchezo.
Leo Arsenal the Gunners. Wanangu wa Arsenali. Muda wa kuanza kupimwa mnataka ubingwa. Ndo unaanza utakuwa wiki hii kwa sababu leo hii Arsenal the Gunners ipo Emirates Stadium ana kazi na Chelsea. Hii ni London Derby.
Mtoto atumwe
Yani unaweza kumuona Chelsea unga unga mwana afu kashangaa na mkazia mtu.
iko wazi.
Afu ikitoka hii weekend London Kaskazini Derby Arsenal na Spurs. Kwa hiyo unapima wewe ubingwa mnautaka au malengo mama alikuwa kucheza UEFA Champions League.
Hatari sana.
Kwa timu ambazo zinahitaji kushiriki El Olama Football League, mipango inaendaje mzee wetu?
Mipango inaenda vizuri. Nimependa namna jinsi ambavyo mwitikio ulivyokuwa. Kwanza kwa siku ya jana. Watu wengi sana wamejitokeza kuandikisha timu zao. Nimeona pia kuna watu wamesafiri kutoka wilaya ya Wanging'ombe. Siwezi kutaja timu lakini ni kutoka ndani ndani huko, Kijombe huko. Mbali huko mzee wangu. Watu wameleta timu hapa. Safi, endeleeni kuleta na sisi tunataka zije hata zifike 200. Sisi tunazitaka 32.
Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri tu.
Kwa hiyo kwenye mipango, kwa mfano kama hivi tumegusia ishu ya ngoma ile ya Hala Hala Madrid, tegemee chochote.
Sasa si ndio mambo yangu yenyewe hayo.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.